Labda nipende kusema kwamba yeye mwenyewe kwanza akena kujua na kukumbuka kwamba alianzia chini mpaka akafika level fulani ambazo kila mmoja akamkubali. Unaona? Kwa sababu kila mmoja anaanzia chini mpaka anafika level ambazo zinahitajika. Kwa hiyo mimi sina cha kumwambia, unaona, kwa sababu hayo ni yeye kama alivyoongea, ashaongea, mimi sina cha kumwambia, ila tu kwamba ajue mimi kama Harmorapa sina maneno mengi, ila kazi ndio itakuja kumwelekeza na kumwambia kwamba Harmorapa ambaye ulikuwa unaongea ni huyu hapa sasa. Kupitia kazi yangu ndio itakuwa yeye, hiyo kazi ndio itakuja kama itamnyoosha au vipi. Unaona? Yaani kazi ndio atakuja kuprove ukweli wa Harmorapa. Ilikuwa siku moja nimeenda studio pale kwa P Funk. Tulikuwa tunaenda kutengeneza nani? Jingo. Tulivyoenda kutengeneza jingo tushamaliza ile sasa P Funk alikuwa anagonga beat kupitia simu yake. Unaona? Alivyokuwa anagonga ile beat saa mi nikapata mizuka najikuta na flow na flow, afu nazungumzia sana nundu, nundu nundu nundu, najua zile. Kwa nika P Funk ka yuko kwa mbele, mimi niko kwa nyuma, nimegeuka hivi anasikia naimba. Mbona unaimba vizuri, unapo vizuri. Unaona? Nini hiyo? Hebu rudia. Ikabidi nirudie tena. Nilivyorudia tena akanambia imekaa vizuri. Hiyo ibidi tuitengeneze iwe nyimbo kweli sasa. Kwanza jina ya nyimbo yenyewe pia ni Nundu, ambayo unahitaji taja Nundu jina ya nyimbo. Jina fulani hivi ambayo ilipo fresh kabisa. Kwanza jina ya nyimbo itakuwa ni inaonyesha mzuri. Kwa hiyo tukitengeneza itakuwa ngoma mzuri. Hivyo hivyo unavyoimba, unavyorap, umerap vizuri. Kwa hiyo kama vipi tutengeneze kazi? Nikamwambia sawa. Tukabidi sasa pesa sasa ni tuwe serious ile na ile kazi. Akasema P Funk, kwa hiyo hapa kinachotakiwa sasa tukae chini tuiweze kuiandika kwa kushirikiana. Unaona, tukaa pale studio mimi, P Funk na msanii wake anaitwa Drew. Unaona? Tukaa tumeshirikiana pale na Ronei kuandika ile ngoma. Kuaminika na P kwamba cha kwanza mimi ninachojisikia ni faraja kubwa, kwa sababu mtu mkubwa, producer mkubwa mkongwe kwa kuniona mimi kwamba Harmorapa na kuniamini kwamba anaweza. Kwanza ameamini kwamba anaweza. Unaona? Kwa sababu yeye ni mkongwe, anajua muziki. Kwa hiyo akaamini kwamba Harmorapa anaweza, ana kipaji kweli. Kwamba kuna vitu vidogo ambavyo labda vinamsumbua, endapo utakaa nao chini ukamwelekeza, ukamtreat, Harmorapa anakaa vizuri na anafanya muziki ambaye kila mmoja ataupenda. Unajua kwamba mashabiki wana kiu kusikia ngoma mpya ya Harmorapa. Kwa hiyo mimi napenda sana mashabiki zangu, unaona, wanachokitaka kwa muda huu. Kwa hiyo mimi naomba Harmorapa tuachie ngoma mpya pale muda kidogo. Najua ni kweli ukiangalia sio muda sana, lakini kwamba mpenda niachie ngoma mpya, na nikicheki ni muda kweli umepita na time imefika, nini naona bora niachie ngoma mpya ili mashabiki zangu niwafurahishe, wafurahi, waangalie Harmorapa yuko vipi yani. Kwa sababu wanaona kama bado yuko, najua ile. Kwa ili uhakiki kwamba kweli Harmorapa yupo kikazi yani. Yeah. Dudu yangu jipa mimi naliamsha soon. Unaona? Kwa hiyo ngoma naiamsha, ngoma Nundu, ngoma ambaye na imani itatingisha sana na ni ngoma kubwa. Unaona? Na ni bomu ambaye likilipuka nchi yenyewe itatambua.